Unaangalia JUU Media.
Waarabu wana maneno yao mazuri, hususan mashekhe wanasema lastu madahan, sisi si watu wa kusifu, lakini ni watu wa kupongeza pale linapofanyika jambo zuri. Niseme kwa kweli tu Mheshimiwa Rais, kwa kweli uongozi wako umekuwa ni uongozi wa hekima, ni uongozi wa busara, na hili sisi sote tunalijua na tunalifuatilia. Na sisi itikadi yetu kama viongozi wa kidini huwa kiongozi tunampima kwa watu, watu wanamsemaje. Kwa kweli Mheshimiwa Rais, sitaki nisifu, lakini huko nje raia wanakusema vizuri. Maendeleo mlioyaonyesha yaliyokuwa waziwazi, lakini vile vile utulivu, hii amani iliyokuwepo ndani ya nchi kwa kweli inapendeza. Watu wote leo ni wamoja, hakuna ubaguzi. Hili ni jambo kubwa kwa kweli la kupongezwa na la kufungiwa safari, hasa kuungwa mkono. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais, jambo kubwa mlilofanya la kuwatumikia watu, na tunasoma katika maneno mazuri ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema afdalul a'mali khidmatul bashar, ibada kubwa zaidi ni kuwatumikia watu.
Kazi tunayoifanya kubwa kuliko zote hapa, kama ulivyosema Sheikh, ni kuwatumikia watu, na hakuna kubwa la kuwafanyia watu kama kuhakikisha ndani ya nchi kunakuwa kuna amani, kuna utulivu, kuna umoja katika jamii. Na hili tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumefanya serikali ya umoja wa kitaifa kwa madhumuni ya kuleta utulivu ndani ya nchi, kwa madhumuni ya kuleta amani, ya kuleta umoja. Sina uhakika kama mnazo taarifa, lakini siku za nyuma hapa palikuwa pana vurugu nyingi. Tulifika sehemu ikawa watu hawazikani, tukafika sehemu watu wanaachana kwa talaka kwa sababu tu ya itikadi za kisiasa. Watu wanachagua misikiti, huu wetu, huu si wetu. Lakini alhamdulillah kwa sasa tunaona tuko pamoja, tuko wamoja, tunaridhiana. Hiyo haina maana kwamba hatuna tofauti, lakini tuna maridhiano. Cha msingi binadamu hamwezi kukaa bila kuridhiana. Kwa hivyo tunaridhiana na kwa kweli tunamshukuru Mungu kwamba mpaka sasa hivi salama, na tunaomba iendelee kuwa hivyo.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe channel yetu ya JUU Media.